Leo tukiwa katika maeneo ya Nyumba Tatu, tumefika hapa, tumepata jamaa ambaye anajitafutia, jamaa ambaye amejipanga kwenye biashara. Leo hii tunataka kumuulizia changamoto ambazo anapitia katika hii kazi na vitu ambavyo anafanya. Wacha tumuulizie maswali mbili tatu na tumjue anaitwaje. Mambo, unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Felix lakini watu wananijua kama Wakili Felito. Pia mi nimekuanga mwanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia. After kumaliza fourth year, after kumaliza attachment niliona nirudi huku campus nijaribu kutafuta maisha. So nikaangukia tu kazi kama hii ya kibanda. Nikapata mtu akanisaidia mahali, nikajenga kakibanda. Nikaanza kazi pole pole kimchezo mchezo, saa hii naona inanisaidia kiasi. Yaani ni kama kitega uchumi kwangu. At least inapata riziki.
Sasa tukiangalia hivi, tuangalia hii biashara yako, tunaona kama inaendelea sana, iko smart, iko sawa. Sasa wewe ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye hii biashara sana sana unaweza unapitia hapa?
Changamoto ni mingi, lakini zile kuu, tuseme zile main, kuna ile stigma. Stigma ni ile like hii kazi inaonekana kuwa ya wamama ama kina dada sana sana.
Sana sana ni ya wamama.
So unaweza pata unakata labda sukuma ama usiku usiku giza hivi, makastoma wanakuja na kuambia eti pesa imeingia madhe, na unaona wewe ni mbaba.
Na wewe ni mbaba.
Sasa inabidi ujicontrol uambie hapana, ni kijana kama nyinyi anajitafutia katika hii biashara. So kuna hiyo stigma, alafu kuna challenges ya kupata stock. Huwa tunatembea nini muda mrefu ama masaa mingi kwenda kutafuta labda sukuma, hizi mboga mboga,
Labda siku zingine ikose.
kiangazi ikiwa mboga inakosa, alafu ukiambia watu, ukiambia makastoma wako juu tuna deal na comrades, ukiwaambia labda mboga imeongeza bei, wanashangaa mbona ikaongeza hivyo, lakini hawawezi elewa kuna kiangazi. Wao hawaelewi, wao wanataka kama ni 10 bob iendelee tu kuwa 10 bob.
Ilikuwa 10 bob, labda wajui kama bei inapanda huko shambani. Sasa kuna sasa tunataka tu kujua kama ulianza na pesa ngapi?
Okay, huku nilianza hiyo time tukianza maisha ilikuwa ngumu kama saa hii maisha vile iko ngumu Kenya. Maisha ilikuanga at least nilianza kama na 2,000 peke yake.
2,000 peke yake.
Kaleta nyanya kidogo kidogo, vitu kidogo, kitunguu hapa na pale, vitu zilikuanga mingi, vitu za grocery.
Zilikuwa nyingi.
So nikaanza kupambana pole pole. Kuna time tulikuwa tunaunda pesa mob kwa siku, unaunda mpaka 3,000. Lakini sasa siku hizi sijui maisha imekuwa ngumu, hata comrades wamefinywa, wakipigia labda wazazi hakuna pesa. So pia sisi inatuadhiri.
Sana.
Unapata pia sisi kazi iko chini, labda unauza 600, 500.
Kwa siku.
Lakini at least mi naweza sema at least inatusaidia, unapata current kare current ya asla ya asla
Yani ya kujikimu tu kimaisha kidogo kidogo tu, hata angalau ununue credit na ununue hata nguo.
na upate maziwa, upate tu mkate wa siku.
So kuna watu wengine hapa nje, kuna vijana wengi wamesoma, wamefanya vitu nyingi, lakini bado wangali wanakaa tu bila kufanya kitu. Ungependa kuambia nini?
Mi ningewahimiza waanze tu biashara kidogo kidogo, hata kama ni kuuza nyanya, bora tu kuwe dedicated na uombe Mungu, huwezi kukosa mtu wa kununua kwako, alafu upate riziki ya kila siku. Hiyo ndo ningewaambia. At least wajishughulishe na kitu.
At least wafanye kitu ya kuwapatia pesa.
Ndo hata ukiomba Mungu anaona ule kijana anajituma mahali. At least inasaidia.
Asante sana kwa wakati wako, nashukuru. Tunakuombea mema na utie bidii kwenye kazi yako. So leo tulikuwa katika kwenye huyu jamaa ametuambia shida zake ambazo anapitia, na wale wenye wako maeneo ya Nyumba Tatu na tungewaomba mkuje mumpromote angalau apate kitu.
Asante sana.
Ni mtu ambaye amesoma lakini bado anajitegemea. Asante sana.